Manzee Godha tena. Kitu yenye nataka niongee ni hii maandamano yenye imekuwa leo kwa barabara huko nini Meru. Watu wenye mnajaribu kuimpeach nani Kawira Mwangaza, hii kitu si poa yenye mnafanya. Wachaneni mama aendelee kufanya kazi because the day was a senator, alifanya job fine. Alideliver kenye ilikuwa inafai kudeliver huko. Alideliver kitu yenye inafai kudeliver huko hiyo home, hiyo nyumbani. Na huyu seneta mwenye sijui ametuma nini kwa koti, hii kitu si poa huyo seneta. Wachana, fanyeni na mama kazi venye inafai. Mpige mboka venye inafai mkiona mama. Because mom started if he was senator, alikuwa anafanya kila kitu kusaidia wasichana pale. Alikuwa anawasaidia kama mama. Kazi yake nilikuwa naona akifanya venye ilikuwa. If he was a woman rep there, alikuwa anafanya kila kitu venye ilikuwa inafai. Alikuwa anajenga kila kitu venye inafai huko. Kwa mashule mimi nilikuwa naona anapeleka tanks. Watu wa Meru, please, kumbukeni ile uzuri yenye aliwafanyia. Ririkana ikaweka kamwe karia amwekire. Kamzuri tu kitu moja yenye aliwafanyia huyu mama. Alideliver kila kitu huko. Alideliver vizuri tu. Wachaneni tu amalize hii term yake. 5 years tu amalize na roho safi. Sasa imebakia tu miaka 2 amalize. Mimi ndio naomba mumwachilie tu amalize roho safi. Wenye mmetokelezea kwa barabara tu. Wachaneni mama amalize. Wachaneni na yeye amalize, hafai kuzega pahali. Wachaneni amade wera. Amade wera venye inafai. Na maGen Z wa huko manze, mimi nafai ni banje na nyinyi.
Yes.
Teteeni madhe. Madhe amekuwa na nyinyi, stand up for everything. Mkiwa mnachop chuo bado amekuwa na nyinyi. Saizi anawatafutia mboka. Bongeni na madhe vizuri sana manze.
Madhe muhimu.
Moyo madhe ashikiliwe kabisa.
Yes.
Aendelee kushikiliwa mpaka nini amalize nini term zake mbwegzi zenye zimebaki.
Tami.
Madhe ashikiliwe maGen Z manze. Kila kitu yenye inafanyika pale tusinyamaze. Madhe ashikiliwe, Kawira Mwangaza ashikiliwe kabisa. Tusinyamaze. Alafu kuna msee mwingine nimeona hapa hivi anachocha watu sana. Anaitwa Prezo. Naona utaenda Kisumu sijui unaenda kulaunch nini. But hii kulaunch yako imefika mwisho manze. Umeishi kutuchocha zaidi. Na maGen Z wenye wamenyamaza si fine. Mumenyamaza sana maGen Z walai. Hii kitu si fine, tumeishi kuchochwa. Tumeishi kuchochwa zaidi. Tunaambiwa tufunguliwe wera, anaenda kufungua vitu zingine hazifai. Anaenda kufungua fake project. Kama Gedho manze, mimi ndabonga na ya Gedho. Hii soko ya Gedho alisema ameifungua. Hajawahi ifungua. Hiyo soko ionekanangi pahali. Hata ionekanangi ikifanywa wera huko. Wamama wanafanya kwa zile soko mzee kule. Na wanafaa wako kwa hii soko brand. Hizi fake promises tumechoka nazo.
Yes.
Unatuchocha sana wewe manze. Kazi yako ni uende pale hivyo Kisumu, uwachoche kwa dinga juu. Uambie nimewashawafungulia, nimetenga kitu fulani na hakuna kitu kaa hiyo. Vijana nimewachia mkuchu dhauka kinde pale na hakuna kitu kaa hiyo. Chana kuchocha watu. Na alafu sasa ukienda kuambia hivyo tena urudi Central, bado uende uchoche wa mama pale, uambie sijui nini na nini, ndio wakupatie sijui nini ingine tena, mbuzi ingine tena. Uwachoche tu na mkuchu kiasi kiasi. Watumia moyo tiga ikohenio ni kindu kinini. Huyu mtu ni lazima aende, aache kuwachocha chocha. Anawachocha sana. Tuongojeni amalize miaka zake mbwegze. Mtu wa kutenga tenga anatenga tenga sana. Gachagua hata ubongi kitu kidogo. Huyu mtu tu kuchocha chocha watu hapa. Unachocha watu sana. Lazima uzege ukizeganga, wachana kuchocha watu. Tulia. Na tuko high point na kukasirika na wewe. Gen Z walikuwa watokee ile day ya 20 jana, ni venye tu tulisimama, tukaona tutaki kukuaibisha nchi yako. Juu kulikuwa na mapresident. Hatukuwa na haja ya kukuaibisha. Tukasema wachane itulie. But next week in Tuesday tutatokea na lazima usikie kilio yetu. Wenye ulishika na hizo Subaru ni lazima waachiliwe. Ulishika vijana hapa hivi Kitengela na wajaachiliwa. Na hata hao vijana wako wametokea kwa maandamano au maGen Z. Na wako na high point ya pahali atukwambia watu watokee kwa maandamano. Sisi tunataka waachiliwe.
Yes.
Alafu kitu kingine nataka niongee mambo ya Kingmaker. Babu, I think you are going to be a kingmaker in Nyanza.
Babu, unaenda kuokimeka huko, anza kutafutana na Ndindi Nyoro, mwanze ku make something better. Hivi future inakuja kwa maGen Z. Kama Gen Z tunabanja hiyo design. Tunataka babu mtafutane na Ndindi Nyoro. Tumeona kuna kitu yenye mumejenga, kuna vitu tumeona mnafanya na mna deliver. Kama Ndindi Nyoro amedeliver kwake home Kiharu, hiyo design ndio nimeona in Embakasi East. Babu umesha deliver hivyo. Tunaona mabarabara umejenga Utawala, made nini unapatiana everywhere. Babu, venye unaendelea kufanya hivyo vijana wanapata mboka.
Yes.
Nimeona umeinua Gota City. The same way kuja hapa nini Jacaranda, tuinue hivyo. Venye umeinua Gota City, kuja utuinue. The same way Ndindi Nyoro, enda kwako Kiharu, inua vijana waache kwenda kwa hizo nini, kwa hizo soko, wainue, waendelee kuwapatia hizo mboka za kujenga shule venye wanaendelea kujenga, na hivyo ndio tunataka. Na alafu huyu jamaa wa kuendelea kudanganya, hatutaki kumsikia pahali. Vijana, huyu mtu wa kutenga lazima azege, na tuchukue kura vijana. Huyu msee azege, hatutaki kumnauo. Yeye ni nani? Acha kutuchocha chocha hapa na kutenga, lazima azenge. Na watu wa kesho wa Nyanza walai, msichochwe juu ya ndai, mwambieni atoke aoneshe project enye inafai kufanywa. Lazima huyu msee azege, hatumnauo na kuchocha tumechoka nayo.